Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, ningependa nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha Jamvi la Mahaba. Kwenye kipindi hichi, kama unavyojua, tunakuletea mada mbalimbali zinazohusu masuala ya mapenzi, ukiwa nami mtangazaji wako Mayasa Mariwata. Kuna vitu vingi vya asili ambavyo watu wengi mnavichukulia tu kawaida kwa sababu labda mnaona ni miti tu labda imejiotea au ni maua tu yamezagaa tu, lakini ni vitu ambavyo vina faida kubwa sana kwenye maisha yanayotuzunguka, hususan kwenye maisha ya mahusiano. Leo ningependa ni kuelezee hili ua la carnation. Nadhani wengi mtakuwa mnalifahamu, ni ua ambalo lipo linaonekana sehemu nyingi tu, japo inawezekana labda wengi hamjui kazi zake. Hili ua lina siri kubwa sana kwenye sekta ya mahusiano. Kama unataka kuwa wewe ni mtu ambaye mtu wa hadhi ya juu, naweza kusema kwenye swala la mapenzi, basi hili ua linaweza likakutendea miujiza na ukabaki tu unashindwa kujiamini kama ndo wewe yule au ni mtu mwingine. Basi kuna watu ambao wamekuwa wakilalamika hawana mvuto. Tatizo la mvuto lipo, ni tatizo ambalo linawatokea wengi tu. Unaweza ukamkuta mdada mzuri lakini hana bahati. Kwa upande mwingine nikisema hivyo nadhani nitaeleweka kwa ufasaha zaidi. Mtu anaweza akawa mzuri lakini yani yeye ni mtu yani wa misukosuko tu, hapati mpenzi wa kueleweka, hapati mpenzi wa kudumu, hawastui watu machoni pao. Unajua kuna mtu anaweza kawa ni mtu wa kawaida tu, hatuwezi kusema mbaya, no, kwa sababu hamna binadamu mbaya. Kila mtu ni mzuri kwa upande wake machoni mwa mtu. Ila kuna mtu anakuwa yupo kawaida lakini ana mstuko. Yaani watu wakimwona wanasema wow, mcheki yule. Lakini kuna mdada anaweza kawa ni mzuri, yani yeye mwenyewe anajiona mzuri, anajikubali, na labda hata wazazi wake wanajua hivyo kwamba binti yetu tumemzaa ni binti ambaye ni mrembo sana, lakini akawa hana maajabu yoyote. Unakuta yani havutii tu, anaonekana wa kawaida. Kwa hiyo unakuta thamani yake inakuwa inashuka. Hata ukipata watu, haupati watu wa hadhi yako. Unapata watu ambao ni wa hadhi ambao hata huendani nao. Ndio utaona mtu anasema, ona yule, yuko na yule mtu, mbona hawaendani? Kweli yule dada jinsi alivyo mzuri vile, ni wakuwa na yule mtu, mbona sio wa hadhi yake? Lakini wewe mwenyewe unajiona uko sawa kwa sababu hauna hamasa kwa watu. Kwa mwisho wa siku wewe umejiona wewe ni wa hadhi ya chini. Lakini ili ua la carnation litakusababisha upate mvuto wa ajabu, mvuto machoni pa watu, uweze kuwavutia watu, uweze kuwavutia watu wa maana, watu ambao wanaweza wakakusaidia wewe, wakakubadilishia maisha yako, watu ambao mnaweza mkasaidiana kimaisha. Sio kwamba wewe unastahili kuwa na watu wa hadhi ya chini tu, na sio kwamba watu wa hadhi ya chini hawafai, wanafaa pia, lakini inawezekana kwa jinsi ulivyo unatakiwa uwe na mtu ambaye ni wa kiwango cha juu sana, lakini kwa kuwa hauna bahati, ndio hivyo, asiye na bahati habahatiki. Lakini hii itakusaidia uweze kubahatika. Kwa hiyo hii itakusaidia kama una mvuto, itakuletea mvuto wa sura, mwili. Yaani mtu akikuona anaona wow, cheki yule mtu alivyo. Unaona? Na pia itakusaidia, kuna watu ambao naweza sema wana mkosi, hawana bahati ya kuolewa. Hii pia itakusaidia kuleta mvuto wa ndoa. Mtu anaweza akakuona ukawa naye na akasema kwamba huyu mtu anastahili kuwa wangu. Yaani mtu unakuwa yani unamshawishi tu kutokana na muonekano wako na mvuto wako, unakuwa unamvutia tu kufanya mambo makubwa ambayo hata kama mwanzo labda hakufikiria kuyafanya, lakini hii itakuletea mabadiliko. Hata kwa huyo yule naye itakuletea mabadiliko kwa sababu itampa hamasa. Umeelewa? Sasa hii ni kwamba unaweza ukaichanganya kwenye mafuta alafu unajipaka mwili mzima.
Mwilini, mikononi, miguuni, usoni, kote. Na mwisho wa siku, baada ya muda mfupi tu, utajiona wewe umekuwa ni mtu mwingine mwenye hadhi kubwa ya kipekee, sio yule mtu wa mwanzo tena ambaye unadharaulika, ambaye huonekani thamani yako iko wapi. Basi nikukumbushe tu, ulikuwa nami mtangazaji wako Mayasa Mariwata, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment page yetu hii ya Sheko TV Online. Kama una maoni unaweza tu ukayasababisha huko chini kwenye video zetu, tutaweza kuyapitia. Na pia kama unahitaji ushauri au kama una mada yoyote ambayo ungependa tuijadili, basi unaweza ukanicheki hata kwa kutuma message kupitia namba yangu ya 0782 11 85 45. Asante.